Ni wasaa mwingine tena, mpenzi wa simulizi za sauti, tunakutana katika ulingo wa simulizi kuendelea na ile riwaya yetu pendwa ya Taji la Mateso iliyoandikwa na mtunzi Zuberi Maruma. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0758 67 43 13. Mimi ni msimuliaji wako Rahima binti Musa kutoka hapa hapa Simulizi Club. Unaweza kutupata kwa namba 07 43 21 75 23. Simulizi Club tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hili hili la Simulizi Club. Karibuni. Maisha ya mtoto Isaac bado yanatembelewa na umande wa umauti, akiwa akapata mtu anayemjali nchini Marekani. Siku ya pili tu anavamiwa na Zidu. Umeme unakatika. Zidu analenga mahali alipo kwa risasi mfululizo. Mayowe yanasikika. Je, unahisi ni nini kilichoendelea? Twende pamoja katika hatua hii ya 18, tuzidi kujifunza na kuburudika pia. Zidu alijua kashawamaliza. Akauelekeza mkono kuliko na swichi akaiwasha. Macho yakidondokea pale mezani. Alishtuka. Hakukuwa na mtu alodhurika. Wote walilala chini. Ile anataka aunyoshe mkono wake wenye silaha kuwaelekezea Bisara na Isaac pale chini. Ghafla akashtukia kitu kikitua shingoni. Mwili wote ukamlegea. Akaenda chini. Silaha ikimponyoka. Akapoteza fahamu. Pasina kumuona hata yule alompiga. Nywele zilimsisimka. Kope zilimcheza. Meno yaligongana. Hii kwake ilikuwa ni kama machale. Machale ni hisia azipatazo mtu kuonesha hali ya hatari iliyoko mbele yake. Wapelelezi au makachero wengi sana huwa hawapendi kudharau machale. Ndiyo hivyo hata kwa McDonald, afisa upelelezi na anayetoka katika shirika la ujasusi Marekani. Alijua lazima kuna kitu kitatokea. Kitendo cha umeme tu kukatika, akaachia yowe ambalo lilikuwa ni kama taarifa ya hatari kwa mke wake, naye akajibu akienda chini sambamba na kumsukuma chini Isaac. Sekunde ile ile milindimo ya risasi ikasikika. Adonadi akatambaa kuelekea kuliko swichi, akawa nyuma ya Zidu. Ile Zidu kaiwasha tatu, akamwachia pigo maalum shingoni, pigo lililomzimisha. Akamsogelea na kumwangalia vizuri. Akaishika simu yake kupiga idara ya polisi. Dakika chache polisi na waandishi wakawasili na kumbeba. Isaac alilia. Hakujua kwa nini mtu yule aliisakama roho yake. Baba yake yule alimtoa wasiwasi akimwambia kwa sasa awe na amani tu, Zidu hatotoka kamwe rumande, atafia huko. Habari za kukamatwa kwa Zidu zilimshtua sana mzee Alex. Akampigia simu yake rafiki yake kipenzi walokuwa naye pamoja katika biashara ile. Kwa sasa mtu yule anashikiliwa na maaskari wa upelelezi, kumtoa ni ngumu, wala tusijaribu. Na huyo mtoto we achana naye, usishindane naye tena, yupo kwenye mikono ya mtu hatari, mkuu wa upelelezi. Fata maisha yako. Hii kitu ukija kugundulika unahusika, unaishia gerezani mkuu. Sir Horace akamtia joto tumbo, mwili wa mzee yule ukazidi loa jasho. Kweli alitamani sana kumwokoa Zidu, ila angemwokoaje pale? Kikubwa aliomba Mungu Zidu asimtaje. Zidu alikuja shtuka, moyo ulimwenda mbio, akagundua kwamba kashtuliwa. Alikuwa akafungwa kwenye kiti na chuma, kiti chenyewe cha chuma, mikanda ya chuma. Mbele yake alikuwepo mtu wa miraba minne. Alikuwa kifua wazi, Mwili wake ulijengeka kimazoezi. Usoni alikuwa na tabasamu pana. Alivaa suruali ya jeshi la polisi la Marekani. Kwa jina naitwa PMK McDonald. Kirefu cha PMK ni polisi mwenye mamlaka ya kuua. Kwa kifupi nipo shirika la FBI. Ni mkuu pale. Ningependa tujuane besti. Unaitwa nani? Umetoka wapi na imekuwaje ukawa hapa? Zidu alishangaa mzungu yule akiongea Kiswahili kizuri tu. Tena tabasamu iliupendezesha uso wake. Katu hakujua kama huyu ndo alokwenda kuvamia jumba lake hiyo jana. Kwa kiburi Zidu akabaki kimya. Napendaga mabubu kama wewe. Mbona utasema tu? Akaiendea swichi na kuibonyeza. Zidu pale akaanza pigwa shoti. Akaachia kilio, ila bado akufumbua mdomo wake. Kazi ikawa ile ile, kupigwa shoti mpaka akapoteza fahamu. Mark akatemana naye akatoka, kiti chote kikiwa kimetapakaa damu. Kaushi nayo aliyoivaa ilichafuka damu zilizomtoka kwa wingi puani. Baadaye akafumbua macho tena, mwili wote ulimwiva. Mbele yake alikuwepo daktari alioshika sindano na kachupa cha dawa. Dokta, mchome. Siyataki kusema ukweli. Sindano ile ikiwa utachomwa tu bila kujielewa, lazima utasema ukweli bila kujijua, na mwisho inakuua. Ndivyo ilivyoundwa. Zidu akatoa macho ya mshangao na woga. Akili ikafanya kazi zaidi ya kompyuta. Msiniue, nitasema ukweli. Maki akamwambia dokta aache asimchome. Dokta, acha. Ayasema. Maki aliongea huku akiandaa tape recorder yake. Zidu akaamua kujivalisha mzigo, akijua lazima mheshimiwa angekuja kumtoa. Kwa jina naitwa Zidu, ni afisa wa polisi nchini Tanzania, nikiwa kama mlinzi wa waziri wa ulinzi Mheshimiwa Alex. Wote wakashtuka, japo Maki alitambua yule ni polisi, lakini katu hakujua kama ni mwenye cheo kikubwa namna ile. Umekuja hapa Marekani kufata nini? Kuna mtoto nimekuja kumuua. Kwa nini umuue huyo mtoto? Ghafla machozi yakaanza kumtoka Zidu. Ilikuwa ni lazima atumie mbinu za hali ya juu kwa kile akiongeacho kiaminiwe, hivyo akaanza kuongea kwa hisia sana. Miaka mingi nyuma nilikuwa nikiishi nchini Kinde, na kule ndipo niliposomea jeshi. Ila siku mbili kabla ya mahafali tulimbaka kamanda, mimi na rafiki yangu John. Akadanganya, badala ya Kijo akamweka baba yake Isaac John. Hivyo mahafali tulifukuzwa jeshini, tukakimbilia nchini Tanzania. Huko tulikuwa majambazi wakubwa, ila mwenzangu John akaja nitapeli na kuniunguzia kwa maaskari, nikafungwa. Mimi akanitaifisha mali zangu zote na kuzifanya zake. Niliapa siku nikitoka nitakiangamiza kizazi chake chote. Kweli miaka ikasonga. Siku moja nikiwa selo niliitwa nikachukuliwa na kupelekwa mpaka Wizara ya Ulinzi. Kuna operesheni nikapewa ya kufa na kupona. Nikifanikiwa ningeungwa na jeshi na kusamehewa. Ni operesheni gani hiyo? Ya Alshababu. Waliteka ikulu, hivyo ilipaswa nikawasambaratishe na kumwokoa rais. Nilifanikiwa ile operation. Ghafla McDonald akaachia tabasamu. Aliwahi lisikia lile tukio, katu hakujua kama aliyesambaratisha wanamgambo wale ni yule alokuwa mbele yake. Hongera sana kijana.
Zidu naye akatabasamu. Basi baada ya kufanikiwa nikasajiliwa kama mwanajeshi wa Tanzania. Kitu cha kwanza nilichofanya, kwa kuwa nilishaweka kiapo kwa agano la damu, kuisambaratisha ile familia ya Mr. John. Nikawachoma moto, mimi ndiye niliyewachoma. Ila kwa bahati mbaya kakabaki haka katoto na kakosakosa kukaua. Ila lazima kiapo na agano la damu nililoapa litimie. Lazima nikaue haka katoto. Nimekuelewa bwana mdogo. Mimi ndiye mzazi wa Isaac kwa sasa. Nitahakikisha unafia gerezani kulinda kiapo chako kisitimie. Ushahidi wote huu hapa. Utakuwa huru wewe. Baada ya maneno yake, Maki akatoka zake pasina kujua yote alioelezwa, kaongopewa. Hakuna cha kiapo, agano la damu. Alijua mwenye chuki na mtoto yule ni Zidu pekee. Pasina kujua mtu yule kamlinda muhusika mkuu wa mateso ya mtoto yule, Mheshimiwa Alexi. Na Zidu alijua mheshimiwa yule lazima angemtoa tu, na harakati zake za kumtoa duniani Isaac zingeendelea pale pale. Kati wa kujua mzee Alexi alishajaribu akashindwa, na akaamua kuachana na habari zile. Kesi mahakamani ikasomwa, hukumu ikatolewa. Zidu akafungwa kifungo cha maisha katika gereza la Guantanamo, gereza lenye mateso ya kila namna. Akiwa upande wa wanajeshi, kila leo ilikuwa ni afadhali ya jana. Akatamani kufa. Mazingira ya kujiua hayakuwepo. Saa, siku, wiki, miezi, mwaka, miaka ikakata, akisubiria atolewe. Hakuonekana Alexi wala familia yake. Mwisho wa ubaya aibu. Mwisho akaamini yale ndo maisha yake. Akakubali aishi, akijuta kumtumikia kafiri. Majuto ni mjukuu. Huu ndo ukawa mwisho wa Zidu kwa ubaya. Sura ya 15. Gari la kifahari lilisimama katika chuo cha St. Louis. Akashuka Maki na mke wake Bisara na mtoto wao Isaac. Wakawa wakielekea zilipo ofisi za chuo kile. Isaac! Ghafla wote watatu wakashtuliwa na sauti za watu wawili nyuma yao. Ile kugeuka, Isaac hakuamini macho yake, ni rafiki yake Bryson na Agnes ndiyo walomuita. Ila macho ya Isaac yalikuwa kwa Mary, naye akajikuta akiita sambamba na kumkimbilia Mary, akamkumbatia. Wote wanne wakabaki wameshangaa. Sir Donald, Bisara, Agnes na Brai wamekutana. Unahisi nini kitaendelea? Tuonane kesho kwa mwendelezo. Usiache kutoa maoni yako kama sapoti yako kwetu. Simulizi Club, chemchem ya burudani. Karibuni sana na asanteni kwa kuwa nami.